Na mtazamaji wa Bahame Senior TV kutoka hapa jijini Mwanza, Tanzania, katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania kampasi ya Mwanza. Wadau mbalimbali wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na taarifa iliyotokea huko Mtwara, mkoani Ruvuma, ambapo kijana ambaye ni Eriki aliyefungua kanisa na kuanza kuwarubuni wanafunzi kuwa Yesu anakuja, yuko karibu kuja. Hivyo kuchanganya elimu hii ya kidunia na elimu ya kimbingu ni dhambi. Na mwisho wa wakati leo tunashangaa kuona taarifa hii inakuwaje. Na mbele yako ni dada ambaye atakwenda kutoa maoni yake juu ya swala hili. Je, kuna ukweli wowote ya kwamba Yesu anakuja?
Ndiyo, kuna ukweli kwamba Yesu anakuja kutokana na maandiko na tunaposoma neno la Mungu kutoka katika vitabu vya Biblia kwamba tutaona matukio ya siku za mwisho ambapo tutaona taifa na taifa wanaenda kugombana, kwamba kutakutokea vita, magonjwa. Ndivyo tunavyoona hata kwa wakati huu dalili hizo. Kwa hiyo Yesu anakaribia kuja. Kwa hiyo tutubu dhambi zetu.
Lakini je, kijana huyu alijaribu kutoa hoja yake ya msingi kusema ya kwamba yeye alipoanza kuamini na kuanza kusoma Biblia na maandiko mbalimbali, alisema ya kwamba yeye amejitambua na kuamua kuachana na yale mafundisho ya wazazi na kuamua sasa kutengeneza imani yake. Sasa je, mtazamo wako ni upi sasa? Je, kijana anapokuwa mtu mzima, anapojitambua, anatakiwa afanye maamuzi yake mwenyewe tofauti na maelekezo ambayo amepata kutoka kwa wazazi?
Hapana, lakini inategemeana kwa namna gani. Unaweza kuwa uko mtoto, umekuwa katika familia labda dini fulani, ukawa mkubwa ukajua ukweli, au ukajua upande ambao ni ukweli, labda dhehebu fulani ni ukweli, nawe ukaamua kwa uamuzi wako, ukaamua utoke ile dhehebu ambalo ulikuwa nalo tangu ulikuwa mdogo, basi ufika umri mkubwa ukajua ukweli, badala yake ukahama. Lakini tunaangalia kwamba unapohamia, je, ni sehemu sahihi na sehemu ya kweli? Isiwe kwamba ulipotoka ndio ilikuwa sehemu sahihi, lakini unapoelekea ni sehemu ambayo si sahihi. Lakini mimi natazama naona kwamba alipotoka sio si, yaani alipotoka pengine bado ilikuwa sehemu sahihi, anapoenda sio sehemu sahihi, kwa sababu mtu hawezi kuchukua maamuzi mwenyewe kwamba ukaanzisha kanisa. Kanisa sawa ni watu pamoja, kanisa sio jengo, ni watu waliomo, lakini kanisa inatakiwa uongozwe na Roho Mtakatifu na Mungu akiwemo. Kwa hiyo yeye alichukua uamuzi wake tu kujiandalia bila taratibu zozote ambazo hakuzifuata. Yaani yeye alichukua tu uamuzi kwa kuunda kanisa lake. Sidhani kama alifuata taratibu zile kama za kanisa.
Lakini vipi kuhusiana na roho ya unabii? Amenukuu akisema kwamba kitabu cha Ufunuo kinaeleza kuwa Yesu anakuja haraka, na akasema ya kwamba kuna wakati ile alama ya mnyama itashurutishwa hivi karibuni, lakini akajaribu kuhusianisha na alama ambayo ni 666. Je, unaelewa nini kuhusiana na kushurutishwa hiyo alama ya 666?
Kweli kwamba kutakuwa na alama ya mnyama ambayo ni 666, ambapo watu watapigwa katika vipaji vyao vya uso, pengine sehemu mbalimbali. Lakini hii nayo ni tukio mojawapo la siku za mwisho, kwa pengine labda kweli alisoma akafahamu, lakini anaelewaje juu ya hii chapa ya mnyama 666? Pengine labda anaweza kuwa labda hafahamu kwa undani, bali si alisoma lakini akuelewa, baadaye akatoka nje kuambia watu kutokana na uelewa wake, lakini akufuata nini? Akufuata Biblia. Na chapa ya mnyama, na kuna chapa ya mnyama ambayo ni 666, lakini kuna chapa ya Mungu. Kwa kuna watu watakaochapwa, watakaochapwa chapa ya Mungu ambayo ni neno la Mungu ambao ni Sabato, lakini kuna chapa ambayo 666, lakini niona kama 666 tunaongea kwamba ni ile Jumapili, yani kuna upinzani hapo, kuna chapa ya Mungu na pamoja na chapa ya mnyama ambao ni 666. Kwa hiyo ndio hivyo.
Inakuwaje sasa mpaka maana tunaona kuna watoto 13 ambao wametajwa na kuonyeshwa. Moja ya watoto hao wanatoka katika familia za Kiadventista kwa maana Wasabato. Ndivyo taarifa inasema hivyo. Vipi kuhusiana na Wasabato nao, je, wanaelewa lolote kuhusiana na habari ya jambo hili ya kwamba siku za mwisho wanafunzi wanatakiwa waache kusoma tu, waendelee kujifunza elimu ya kimbingu na mwisho wa wakati Yesu aje waende mbinguni?
No, hapana, kwa sababu unaweza kuta mtu anasoma elimu ya kimbingu moja na elimu ya kidunia, lakini anaenda mbinguni.
Naam.
Lakini utakuta mtu mmoja anajikita katika elimu mojawapo ambapo ni elimu labda ya kimbingu tu, lakini mbinguni asiendi. Kwa maana ile ni uaminifu wako kwa Mungu Kwamba ufuate zile sheria 10 za Mungu na lakini mtu akawa anasali kwamba anafuata elimu ya kimbingu tu, lakini afuate sheria za Mungu, kuua anaua, kuiba anaiba, kusema uongo anasema uongo. Kwa hapa cha zaidi, elimu zote ni bora, elimu ya kimbingu pamoja na elimu ya kidunia zote ni bora kwa namna fulani hivi, kwamba ndio maana katika Biblia katika kitabu cha Mithali, nimesahau fungu, wanasema kwamba mshike sana elimu usimwache ende zake. Sasa hapa tunaangalia kwamba tushike elimu ya kimbingu pamoja na elimu nini ya kidunia. Maana kama mtoto asipokuwa hajui kusoma wala kuandika, akaenda kujikita katika kujifunza tu neno la Mungu, je, atasomaje maandiko matakatifu? Je, atajuaje neno la Mungu kwamba kutoka kuwahubiria wengine, ingali yeye mwenyewe kusoma hajui kusoma na neno la Mungu Biblia hawezi kushika kusoma kwa sababu hajui. Na tukiangalia katika upande huu kwamba wamerubuniwa hao Waadventista wa Sabato ambao ni familia 13, kwa namna gani? Pengine labda hizo familia hawafahamu neno la Mungu kwa undani, sio wasomaji wa neno la Mungu vizuri, ndio maana wakapelekea kurubuniwa, wakawa ni vyepesi sana kushawishiwa. Ndio maana waliposikia tu kwamba kanisa akaenda akawashawishi kwa namna fulani, ndio wakati huo akapata na huo ufahamu, ndio maana waliamua kwenda, kwa maana kwamba labda hawakuchunguza maandiko vizuri na neno la Mungu labda kwa pengine labda kwenda kanisani tu wanaenda kama mazoea. Unajua kuna kule kwenda kanisani kama mazoea, mtu anaenda amshika Biblia yake anasali anaondoka. Ndivyo ilivyo.
Naam, wito wako kwa jamii na wananchi kwa ujumla hapa nchini Tanzania na kwingineko ni upi sasa?
Mimi ninaona kwamba kwa ushauri wangu kwamba tuendelee kuwapeleka watoto mashuleni kujifunza katika elimu ya kidunia, lakini pia tusisahau kuwapeleka watoto wetu katika elimu ya kimbingu pia, maana huko unapenyewe wanajifunza vitu vingi, wanajifunza jinsi ya kumtumikia Mungu. Unajua mtoto anapokuwa mdogo ndipo anapata chakula cha kimbingu. Anapokuwa mdogo unamfundisha vizuri, anapata elimu ya kimbingu ambapo anajua kwamba anatakiwa niheshimu wazazi, natakiwa nifanye hivi. Kwa akishajua hivyo hata akikua anakuwa anaheshimu mzazi. Pia na elimu ya kidunia na yenyewe ina muhimu katika maisha yetu, maana atajifunza jinsi ya kuandika, atajifunza jinsi ya kusoma baadaye, hata atakapokuwa akishika daftari lake anajua kusoma Biblia, anajua kusoma. Lakini pia anaweza kushauri pamoja na watu wengine ambapo ni wazazi, walezi, pia na wenyewe nawashauri kwamba tunapokuwa tunasali au tunapoenda kanisani, basi tujifunze maandiko kwa undani zaidi. Tusiende kanisani kama mazoea tu, kwamba unaenda kanisani mradi umeenda, siku imeisha, umeondoka, hujajikita au hujui kitu fulani. Ndio maana inapelekea kwamba tukishawishiwa na kitu fulani inakuwa ni vyepesi na uharaka sana, tunahama katika ukweli, tunaenda katika uongo.
Asante, ni kushukuru sana na uwe na siku njema. Na mtazamaji wa Bahame Senior TV, ulikuwa nami katika maoni kutoka hapa chama cha TUCASA Sauti Mwanza Campus. Tukutane wakati mwingine. Mimi ni Bahame Senior.